Sasa leo tunaenda kuangalia kitu kimoja. Kwa nini tunasisitiza usalama katika eneo la kazi? Tunasisitiza usalama katika eneo la kazi kwa sababu ya kuongeza uzalishaji. Usalama na uzalishaji au safety na productivity ni vitu viwili ambavyo vinaendana. Usalama utakapopungua katika eneo lako la kazi, maana pia hata uzalishaji wako utapungua. Kwa nini? Kumbuka kwamba uzalishaji unategemea watu. Unapokuwa katika eneo la kazi, unapomiliki eneo la kazi, unategemea watu kufanya kazi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Sasa endapo hawa watu hawatakuwa salama, endapo mazingira ya kazi hayatapokuwa salama, endapo vifaa ambavyo vinatumika katika eneo la kazi havitakuwa salama, maana uzalishaji utapungua. Tuchukulie mfano tu, unamiliki magari, unamiliki mabasi au unamiliki malori. Malori yako yasipokuwa salama, maana yake usipofanyia service, yasipokuwa salama, maana yake yana uwezekano mkubwa wa kupata ajali au kukumbana na faini huko na trafiki barabarani, mwisho wa siku kupunguza uzalishaji. Pia yasipokuwa salama, maana yake pia kuna uwezekano mkubwa kutokea kwa ajali. Kutokea ajali, maana yake utapoteza nguvu kazi, utapoteza dereva, unaweza kupoteza dereva, ukapoteza pia hata gari lenyewe, na mwisho wa siku kuanza na kuingia gharama za kuanza tena kuajiri dereva mwingine au labda kulipia hilo gari au kununua gari lingine. Kwa mwisho wa siku sasa ile faida uliyokuwa unategemea kutoka na ile gari inapungua, unaweza tena kuingia gharama za labda kuagiza gari lingine au kurekebisha gari lililopata ajali, kulipa faini, kumtibu yule dereva ambaye ameumia na vitu vingine. Lakini endapo kama ungeweza kuzingatia usalama, maana yake gari lako lingekuwa salama, dereva wako pia angekuwa salama, maana yake ungepunguza ajali na ungepata faida nzuri kutokana na hilo gari. Kingine sasa, ukizingatia usalama maana yake sasa, tuchukulie mfano kwa eneo hilo gari. Kama ni kampuni ambayo ina magari mengi, lakini sasa uzingatie usalama, na endapo kama sasa gari zako zinapata ajali kila siku, maana yake ile picha ya kampuni au ile image ya kampuni yako inachafuliwa. Maana tunaona siku hizi mabasi mengi yakipata ajali yanafunikwa kwa sababu ya kuondoa ile ya kuficha sura ya kampuni. Kwa sababu ikatokea labda kila siku basi fulani linaanguka linaanguka, maana yake watu sasa wataogopa kuanza kutumia hilo basi, kupanda hilo basi, kwa sababu wana hofu kwamba hili basi kila siku linapata ajali. Maana yake watu wakishaogopa sasa, maana yake unakosa wateja kwa siku, sasa uzalishaji unapungua, faida inapungua, huoni tena faida. Kwa hiyo ukizingatia usalama, maana yake utazingatia usalama wa wafanyakazi wako, ukizingatia usalama wa eneo lako la kazi, vifaa vyako vya kazi, utaweza kuzalisha utapata faida kubwa. Kwa sababu gani? Utaepukana na zile gharama ambazo zinatokana na ajali ambazo zikitokea.